Yes, bana, mambo vipi? This is a late trend but I want to talk something about it cause nimeona likizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, nikasema sio mbaya kama na mimi nikiligusia kwa upande wangu. Ni kuhusu swala la Cutting Master. Huyu Cutting Master ni mmoja kati ya vinyozi ambao wana trend sana hapa town na kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu most of time amekuwa akitangaza soko lake na saluni yake kupitia mitandao ya kijamii na wengi na hii tumemjua kupitia mitandao ya kijamii, tumemjua kupitia social media kama vile TikTok, Instagram, lakini pia nimeona aki-act movie mbalimbali, so tumemjua kupitia digital platforms. So now we can take it out, lakini wengi nimeona wanamkazia au wanampinga Cutting Master na wanasapoti kwamba inafaa afungiwe saluni na achukuliwe hatua za kisheria kwa kile ambacho amekifanya. Alifanya interview na mmoja kati ya watoto ambao nao wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, ni watoto ambao wanaigiza, bila shaka ni wasanii by the way. Aliwaita kwenye saluni yake, I don't know aliwaita au walienda, I don't know about it, but tunaongelea kile kitu ambacho tulikiona kwenye macho yetu ya nyama. So aliwaita wale madogo akafanya nao interview, akawa anawaambia kwamba wamtongoze mtoto wa kike, ni dada fulani wa miaka kama 20 something hivi. So walifanya kile ambacho waliambiwa na Cutting Master. So nimeona kuna dada fulani, sijamkumbuka jina lake anaitwa nani, lakini amekuwa ameliibua tena swala kwa siku mbili tatu zilizopita, lakini interview ilifanyika kama sikosei, kwa sababu niliona ikiwa inatoka for the first time, ilikuwa ni kama mwezi wa tano mwishoni, late May hivi ndio ilikuwa inapublishiwa ile interview. So I want to talk about something is this. So wengi wamekuwa wakidai kwamba inafaa afungiwe na achukuliwe hatua za kisheria, lakini mimi naweza nikapingana na watu hao au naweza nikapingana na wengi kwa asilimia zaidi ya 90 pengine. Tunatakiwa tufikirie mara mbili, we have to think twice about it. Cutting Master aliwaita wale watoto ndio, na akafanya nao interview na akawafanyia it's like challenge, ni kama kamchezo fulani hivi kwamba wamtongoze yule mtoto wa kike ambaye atakuwa na swaga nzuri kuzidi mwenzake, ndo ambaye ataupoa, ambaye ataondoka. So nilichukulia ni kama sanaa, sikuchukulia kama ni kitu serious. Lakini sasa tunarudi kwa upande wa pili, kwa nini tunamhukumu Cutting Master tu, tusiwahukumu hata wale watoto? Sawa, tusiwahukumu wale watoto, tunasema watoto ni malaika, maybe hawana makosa. Tuihukumu management ya wale watoto, kwani watoto wale, achana na video ile pale, lakini pia videos ambazo zilipita kwenye akaunti yao, hata ukipitia kwenye akaunti yao unajua wanafanya kitu gani. Yaani sanaa wanaofanya sio sanaa ya kitoto, sio sanaa ambayo inahusiana na watoto. Most of time wanakuwa wanafanya vitu ambavyo ni vya ajabu pia ambavyo vinavunja pengine maadili. So Cutting Master alivyoita wale watoto, means naye alishawahi kuwajua before na kuwaona wanafanya kitu gani. So vitu ambavyo aliwaona wanavifanya kwenye mitandao ya kijamii na kupitia pages zao za social platforms, akaamua naye afanye kama ambavyo watoto walivyo. Let me give you an example kwamba leo mimi kama mtangazaji personally nikienda nikimfuata pengine Ahmed Ally. Ahmed Ally ni msemaji wa timu ya Simba. So most of topics ambazo nitaziongelea kwake kwa asilimia pengine zaidi ya asilimia 96, 97 nitaongelea kuhusu mambo ya mpira, masuala ya michezo, maybe kuhusu timu yake na vitu vingine kama hivyo. Hizo asilimia zilizobaki ni asilimia nyingine, percent nyingine ambazo nitaelezea kuhusu masuala pengine ya maisha ya kawaida, mahusiano kidogo, sawa, unajua. Lakini sasa unavyoenda kumhoji mtu, wewe kama mtangazaji unakuwa unaangalia pia profile yake inasemaje, huwa anafanya vitu gani, kama ni msanii, je, sanaa yake inahusiana na nini zaidi? Inabidi ujue kwamba mtu ambaye unamhoji yukoje. So mimi nadhani kwamba Cutting Master hakuwa na makosa wala hafai kupewa hukumu kama ambayo watu wengi tunamhukumu like that, kwamba anafaa achukuliwe hatua za kisheria na vitu vingine kama hivyo, lakini kwamba tujue hata wale watoto pia wana makosa. Kama sio watoto tumesema tusiwahukumu, sawa, pia tuihukumu management ya wale madogo. Madogo wanafanya vitu vya ajabu sana. Madogo wanaenda na watoto wa kike bichi, watoto wanawake wakubwa wanawashika makalio, I mean, wanawafanyia vitu ambavyo is very very disrespectful, ambavyo havina heshima wala havina maadili, is very immoral, sio, unaelewa? So means kwamba tusichukue tu yale maamuzi ya kumlaumu Cutting Master, pia tuilaumu management ya wale madogo. Cutting Master aliwahoji au alifanya kile kitu na wale watoto kulingana na profile yao ambavyo ilivyo. Alifanya kile kitu kwa wale madogo kulingana na vile ambavyo wao huwa wanafanya. Yaani huwezi kwenda tu, kuna watoto ambao wana trend wanaimba gospel, kuna watoto ambao wana trend wanatangaza injili. Cutting Master asingeweza kwenda kwa wale madogo ambao wanatangaza injili akaanza kuwafanyia akawaambia wafanye vile vile vitu vya kumtongoza yule mtoto wa kike. Ni sababu unavyofanya interview na mtu au unavyofanya mahojiano na mtu, interview yoyote for any means, maybe for fun au for what, lazima uzingatie kwamba vipi profile yao inasemaje, Wao huwa wanafanya kitu gani? So mimi nadhani kwamba Cutting Master hafai kupewa hukumu hiyo, ni kwamba ndio mpaka afungiwe saluni, sijui achukuliwe. Hapana, it's just a simple. Na kama ni hukumu basi pia turudi kwa wale watoto kwenye management yao, pia tuangalie walifanya kitu gani, so tuwahukumu nao kwa nafasi yao. Kama tuwahukumu watoto, as I told you, kwamba tuhukumu pia management ya wale madogo. So mimi nadhani kwamba tusikae tu upande mmoja, tusikae kulaumu, tumlaumu Cutting Master. No. We have to do this for the same same.